Mimi naitwa Kasiga Hamisi. Unaweza kaniita Ngosha. Napatikana hapa hapa jiji la Dar es Salaam. Najaribu kufikiria zaidi ubunifu wa sanaa kama vile nilivyokuwa nacheza kina Van Damme katika kuendesha pikipiki, una lock injini alafu kama unashambulia kwa uelekeo wa mbele. Asante sana, Mungu anaongoza kwa hili. Sijui mamangu alienda wapi. Kwa hiyo wewe hujakuta hata nyumba hapa?
Simjui.
La. Wewe nikuonyesha hata picha. La. Picha hii hapa. Huyu wa katikati huyu.
Ndio huyu.
Huyu wa katikati.
Huyu simjui.
Mamangu huyu sio alihamia wapi huyu mamangu huyu. La. Lakini ni kosa langu tu. Zamani nilikuwa na mawasiliano naye. Alikuwa ananiambia kabisa, mwanangu njoo. Njoo kijijini unitembelee. Njoo tuone kijijini. Sasa wamehama. Yaani mimi nachanganyikiwa kabisa mimi. Huyu mamangu sio alihamia wapi jamani? Roho inaniuma sana. Mama yangu. Bwana mdogo. Yaani mimi mamangu nilikuwa nampenda sana mamangu yani. Huwezi hata amini. Huwezi amini.
Nachukua. Bado nataka yajae hayo. Yajae. Ya nini? Uko ngapi wewe? Yajae. Ya nini?
Tulikuwa tunaishi kwa upendo sana na mamangu. Nimefanya makosa sana. Kwa sisi tunaoishi mjini, yaani hatuamini kabisa kwa kwamba inakatika miaka. Yaani tunapokuwa mjini miaka inaenda haraka haraka tu. Mara mwezi wa 6, mara wa 12, mwaka unakatika, unakuja tena mwaka mwingine unakatika tena. Sasa la mamangu huyu si nikamtafute wapi? Namna majirani wote hawamjui. Yaani kushaka badilika. Wote yani ni wageni tu. Walishakahamia watu. Zamani kulikuwa kote poli. Mamangu maskini hawamjui. Da. Mimi nilitoka muda mrefu sana bwana mdogo. Nilitoka hata mjumbe hamna. Sasa hivi kumeshakuwa mjini. Cheki mandhari kule. Angalia mandhari kule. Kumeshakuwa mjini tayari. Majengo ya kisasa kabisa. Angalia kule kwa mbali kule. Nyumba za kisasa kabisa. Kama kawaida, naitwa Kasiga Hamisi, unaweza kuniita Ngosha. Bado nakuletea kazi hapa hapa FB mitandaoni, hasa YouTube kwa kuandika Elimisha TV. Asante sana Marekani, asante sana Romania, asante sana na mataifa mengine, Afrika Kusini, Asma Kabulu, South Africa.
Niende dukani.
Asanteni sana, kazi hii hapo. Ukapambane, ukasome sana, sawa?
Sawa.
Kajisomee usiku na mchana. Usiku unaenda si prepa wapi unasoma. Na kuhusu vyakula, haina haja ya kuteka sana, mara sijui unataka chips, mara sijui unataka nyama choma, mara si kula ugali huo wa shule, sawa? Wewe yani itakuwa ule tu ugali wa shule na maharage.
Fuata ratiba ya chakula ya shuleni pale pale. Na kule shuleni usionekane na kifaa cha simu. Usionekane na laini, usionekane na memory card, usionekane na headphone. Yaani kifaa chochote cha simu. Utafukuza shule. Na ukisha fukuza shule, mimi tayari nitakuwa nimeshaingia hasara tayari. Mwanangu, wale ng'ombe mimi niliwatafuta kwa tabu. Na hapa mjini hapa ng'ombe moja shilingi milioni 1. Ng'ombe watatu shilingi ngapi? Milioni 3. Kwa hiyo ukasome, ukasome, ukasome. Usijaribu hata kuruka ukuta.
TMP msambaza.
Kweli.
Wewe tuwasaidie mama zetu.
Kweli.
Yaani kwamba wenyewe waziri mkuu si yupo, atakuwepo hapa, kutoka hapa tunaenda Dodoma.
Kweli. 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 Kweli.
Kwa hiyo tunaomba tuungane na
Na faini za shuleni kule unafikiri ukiruka ukuta mwanangu. Matofali 800 mimi nitayatoa wapi? Kwa sababu mwanafunzi anaporuka tu ukuta natakiwa alipe. Faini matofali 800 apeleke pale shuleni. Kwa hiyo kasome tu kwa bidii, sawa? Usifanye ujanja ujanja. Usifanye ujanja ujanja. Sawa mwanangu? Kasome kabisa, kasome kabisa. Na mimi sasa hivi wanangu sio mnadeka. Sio mnadeka. Yaani sasa hivi hali ngumu. Hamuoni hali ngumu sasa hivi? Sasa hivi watu sasa tunajiandaa kuingia kwenye kampeni. Kwa ajili ya uchaguzi. Hali imekuwa ngumu. Haya, nitaenda kufanya kazi wapi mimi? Nitaenda kufanya kazi wapi? Siku hiyo yani itakuwa ni siku ya kupiga kura tu. Siku ya kupiga kura tu, viwanda vifunguliwi, Maofisi hayafungui. Watu wote wanaenda kwenye kupiga kura. Nitaenda kufanya kazi wapi? Kwa hiyo tumeki hivyo hivyo. Haina haja ya kwenda sijui buchani ukanunue nyama. Hiyo hela tule tu dagaa. Itatusaidia siku mbili tatu. Si unajua kesho kutwa uchaguzi. Na mimi ni lazima nihudhurie kwenye uchaguzi kwa sababu inatakiwa nimchague kiongozi ninayempenda. Sawa mwanangu? Ehe. Kwa hiyo wewe kaa tu hapa nyumbani, kaa na huyu mdogo wako. Kaa naye tu, maana mdogo wako huyo haelewi chochote. Hajui kitu chochote.
Aya.
Wewe kaa naye vizuri, sawa?
Sawa.
Ehe. Wewe usiende sehemu yoyote ile. Usiende sehemu yoyote. Halafu hiyo hela niliyokupa 10,000, hebu ilete hiyo 10,000. Ilete kwanza hiyo 10,000 halafu niipangilie mwenyewe. Maana nyie mtakuwa mambo mengi. Mara kwenda kununua buyuzi, mara kwenda kununua juisi, mara sijui kwenda kununua nini. Pipi ya hivyo. Nini? Hela itaisha hiyo. Hela itaisha hiyo. Kwa hiyo haya. 6,000 hii kwa chukua mchele kilo 3. Sawa?
Eh.
Kwa chukua mchele kilo 3 hii. Ni 6,000 hii. Sawa? 6,000 chukua mchele kilo 3. Haya. Hii hapa tuweke ya dharura. Usinimwagie mchanga mwanangu. Tuweke hii hapa ya dharura.
Mm.
Maana kwa kuzima umeme hapa tunaingia changamoto. Unajua kazi hamna sasa hivi.
Mm.
Masuala ya kampeni yameshaingia na uchaguzi. Itabidi tusimame kwanza tukachagua kiongozi tunayemhitaji.
Ah.
Haya mwanangu, sawa?
Sawa.
Haya. Baadaye tu.
Ah.
Nyie nendeni tu kamchukue na ujuzi.
Ah.
Sawa?
Ah.
Haya. Tu inapofikia mwisho, ulikuwa na mimi muda wote. Unaweza kaniita Kasiga Hamisi au Ngosha, jina la maarufu. Nimekumbuka mbali sana. Nimekumbuka michezo ya kukimbizana. Nikumbuka nilipokuwa mtoto mdogo, tulikuwa tukikimbizana, tulikuwa tukicheza kombolela, tulikuwa tunacheza michezo mbalimbali. Kama unavyoona katika Mwisho wa movie hii. Haya, asante sana, asante sana wadhamini wangu wote mnaenda kunifuatilia, nashukuru sana, asanteni sana kwa kuwa na mimi. Bado nitaletea movie mbalimbali. Usiondoke, baki na mimi mwanzo mwisho. Unaweza kaniambia ulikuwa wapi michezo hii ya kukimbizana? Ngoja basi na wewe nikukumbushe ulikuwa wapi enzi hizo. Asante sana, asante sana.